Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Karibu katika simulizi mpya inayoenda kwa jina la Sanaya Mboni ya Mama, simulizi itakayokuwa inakujia kila Alhamisi na Jumamosi usiku, huku msimulizi wa simulizi hiyo ni mimi Tumaini Ngosingosi. Kila alipoamka asubuhi, Sanaya alijongea mbele ya meza iliyokuwa na kioo kikubwa kilichodariziwa na maua ya aina yake, mfano wa michoro ya hina. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni furaha yake kila anapoamka na kusogea mpaka kwenye kioo hicho na kujiangalia kuanzia juu mpaka chini, kuuangalia uso wake na mwili wake na kuifurahisha nafsi yake na hata kujipa sifa yeye mwenyewe kwamba yeye alikuwa ni mzuri. Sanaya ni msichana mzuri aliyekuwa na asili ya Kiafrika, macho makubwa na mazuri yaliyojaa weupe usiokera. Mwili wake ulikuwa ni wa wastani, sio mwili wa kukera, mwili wa kigori ambaye ndio kwanza alikuwa anachanua. Hakika umbo lake alikuwa ameumbika. Sanaya alikuwa ni mtoto wa pekee wa Mzee Chia na bibie Samira. Ndiye binti pekee ambaye alijaliwa kuwa naye katika maisha yake. Mkewe na Mzee Chia alikuwa ni bibie Samira bin Sharwan, mwanamke wa aina yake aliyejawa na upendo, furaha na amani, mchapa kazi, mwanamke ambaye muda wote alikuwa ni mwanamke wa kujishughulisha. Familia ya Mzee Chia Maiza ilikuwa na maisha ya kawaida, milo mitatu kwa siku, kuvaa nguo nzuri na hata kuyamudu maisha yao vizuri. Mzee Chia Maiza alikuwa anafanya kazi katika idara ya maji iliyoitwa Veni Water Agency, iliyokuwa inashughulika na kutoa huduma za maji kwa wananchi wa Kadumula. Alikuwa anafanya kazi zake katika kampuni hiyo kwa takriban miaka 10 sasa, na bado aliendelea kuitumikia kampuni hiyo kutokana na kuwa na maslahi mazuri ya kazi hiyo. Ndio maana aliendelea kufanya kazi katika kampuni hiyo. Wakati huo mkewe Bibi Samira alikuwa ni mama wa nyumbani. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha familia iko na afya njema, hakuna njaa wala ugonjwa utakaoiharibu familia yake. Sanaya alikuwa ni msichana wa miaka 18 na binti wa shule. Alikuwa anasoma katika shule moja ya ufundi na hapo alikuwa anasoma taaluma ya upishi, kwa sababu alipomaliza elimu yake ya sekondari alikuwa na ufaulu wa wastani ambao haukuridhisha sana. Kwa kuwa alikuwa amependa kufanya kazi za upishi, alionelea bora afanye masomo hayo ili aweze kupata ajira baada ya kuhitimu masomo yake. Kila siku katika familia ya Mzee Maiza ilikuwa ni siku nzuri na ya furaha. Nyumba ya Mzee Chia ilikuwa pembezoni mwa bahari. Sababu hii, Mzee Chia na familia yake walipenda kuishi huko kutokana na yale majira ya joto, hususan linaposhitadi na kukera. Basi alikaa kwenye kibaraza cha juu ya nyumba yake na kubarizi upepo mwanana unaotoka baharini. Mbele ya kibaraza hicho kiliwekwa kiti maalum mfano wa kitanda Kiti ambacho Mzee Chia alipendelea kukaa hapo asubuhi au jioni anapokuwa anajipumzisha na kupata kahawa. Pembeni ya kiti hicho palikuwa na meza ndogo ambayo kila jioni na asubuhi ya Mzee Mahiza alikuwa anapata kahawa ya moto iliyotengenezwa na viungo vingi vyenye harufu ya aina yake na mkewe Bibi Samira, na alikuwa akiipenda sana kwa jinsi kahawa ile ilivyokuwa ikitayarishwa. Shikamoo baba, Samira alimsalimia babaye. Marahaba mama, umeamka salama? Aliuliza Mzee Chia. Ndiyo baba, buheri wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, alijibu binti Sanaya. Haya baba, nawahi darasa sasa, tutaonana baadaye, aliaga Sanaya kabla ya kutoka. Kila la heri mwanangu, uzingatie kile linalofundishwa, alisisitiza Mzee Chia. Sawa baba, asante, alimaliza kujibu Sanaya akiwa anatoka kuelekea nje. Alitembea kupita barabara kuu ya Ujamaa, kisha akapanda bajaji kuelekea kiliko chuo cha ufundi wa maji kilichokuwa karibu na mkahawa mkubwa wa Kihindi. Mzee Mahiza alikuwa amekula chumvi tayari. Takriban miaka 62 alikuwa amekula chumvi, lakini alikuwa na ukataa uzee kwa kuwa alikuwa anakula vyakula vya afya. Japo bibi Samira alikuwa ni mpishi mzuri wa michuzi ya kilwa na nazi. Jioni moja Mzee Chia alirudi nyumbani akiwa hana ile furaha siku zote. Siku zote kila alipokuwa akirudi nyumbani, alikuwa akirudi na furaha, lazima azungumze na kucheka pia pamoja na familia yake. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti. Hapo ndipo ule usemi wa Waswahili unapodhihirika wa kusema kila siku sio Jumatatu. Usemi huo ulijidhihirisha jioni hiyo. Mzee Chia aliingia ndani bila kusema kitu chochote kwa mkewe na binti yake, na hata alipitiliza mpaka kwenye kiti chake kilichopo barazani. Akaketi pale kwenye kiti na kuanza kukichezesha kiti kile kwenda mbele, kurudi nyuma, huku akiiangalia bahari iliyokuwa inazidi kupwa maji. Upepo mwanana uliokuwa ukitoka baharini jioni ile, uliokuwa umejawa na raha ya aina yake, ulimtuliza Bwana Mahiza. Hata alipokuwa ameketi kwenye kile kiti, usingizi ulimpitia pale pale. Wakiwa jikoni, mama na mwana, mama alizungumza na kusema, "We Sanaya, kwani baba yako hajarudi mpaka saa hii?" Aliuliza Bi Samira. Hata mimi nashangaa, si kawaida yake kuchelewa mpaka saa 1 hii hajarudi. Yalikuwa ni majibizano kati ya mama na mwana. Basi mkewe na Mzee Chia alichukua sinia la kahawa kama ilivyo ada anavyofanya kila siku, kumwandalia kahawa kila jioni. Alipofika kibarazani ndipo alipogundua kuwa mume wake alikuwa amerudi na amepitiwa na usingizi kwenye kiti chake. Aliweka sinia la kahawa juu ya meza na kisha akamwangalia mume wake. Akatahamaki akiwa mwenyewe. Ah, jamani, mume wangu ameingia saa ngapi? Hata hatukujua kama ameingia ameketi hapa. Ama yu mgonjwa? Mume wangu, Baba Sanaya, amka bwana, walalaje hapa? Mbu wanakushambulia. Ah, nilipitiwa mke wangu, akiyafumbua macho yake na kuyafikicha kutoka katika usingizi mzito. Ati Kwani nimelalaje hapa? Hata nimeota hadi ndoto, alijiuliza mzee Chia. Baba Sanaya, kwani wewe umerudi saa ngapi? Hakuna hata aliyekuona wakati umeingia. Ah, mke wangu, akili yangu haikuwa sawa hata kidogo, hata nikaona nije niketi hapa nipumzike. Na usingizi haukuniacha mbali, kanipitia hapa hapa, alijitetea mzee Chia. Hata aliendelea kunywa kahawa yake akisubiri chakula cha jioni kiwekwe mezani. Mtu na mamaye walisaidiana kuandaa chakula mapema na kukiweka mezani tayari kwa ajili ya mlo wa jioni. Je, ni nini kimemkuta mzee Chia kutoka katika safari yake alikokuwa huko hata akawa amekosa raha siku ile jioni? Tuungane panapo siku ya Jumamosi katika mwendelezo wa simulizi nyingine. Naitwa Tumaini Ngosi Ngosi, unaweza ukaniita Pretty Wema, utakuwa hujakosea sana. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata infotainment tofauti tofauti, lakini pia bila kusahau kuendelea kuipata simulizi hii ya Sanaya Mboni ya Mama. Asante na kwaheri.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.